Daddy finger, daddy finger, where are you? Over here, over here, and I love you. Mommy finger, mommy finger, where are you? Over here, over here, and I love you. Brother finger, brother finger, where are you? Over here, over here, and I love you.
Linaitwa Wecare Foundation. Tumekuja leo hapa, tunajihusisha sana sana na masuala ya malezi na makuzi bora ya awali ya watoto. Sawa kina mama, eh?
Ndio.
Tunajua watoto wetu wanakuwa na katika ukuaji wanapitia hatua mbalimbali za ukuaji, na katika kila hatua yake mtoto ya ukuaji kuna vitu ambavyo mtoto anatakiwa huwa anaweza kuvifanya ili tuseme amekuwa vizuri. Kwa hiyo sisi kama shirika la Wecare tumekuja hapa kujumuika na wenzetu ambao leo kulikuwa ni siku ya lishe, tukaona pia ni vizuri kwenye mtaa wetu tuje na vifaa vya uchangamshi vya michezo pindi wazazi wanapata elimu na watoto pia wanapata fursa ya kucheza, kwa sababu michezo ni moja ya kazi kuu ya mtoto. Kwa hiyo tupo na mwalimu wetu atatuelimisha kuhusu michezo mbalimbali na namna hii michezo inaweza kumsaidia mtoto katika ukuaji wake.
Kwa mfano hawa wanaweza kutambua, nitaweka kwa vikundi, si ndio? Hawa wanaweza kusema, kutambua. Tuna michezo ya physical ambayo hiyo michezo, kwa mfano physical, tunajenga misuli ya nini? Ya miguu. Kucheza michezo na anakuwa mkakamavu, anakuwa anatambua, anakuwa na mwili wake unakuwa flexible. Tuna mpira, naweza nikasema nitupe mpira. Baby. Sasa hapa naporusha hivi anajenga misuli ya nini? Ya mikono pia na mwili mzima. Tena tunaweza tukatumia huu ni mpira uko soft, si ndio? Naweza nikampatia mtoto. Good. Tuna udongo. Tuna udongo, nitakuja kwenye hiji na pia za kufinyanga kitu chochote, si kwamba anachafuka, tunataka misuli ifanyeje? Ijengwe. Anapokwenda shuleni anakuwa na jengwa ya mkono ambayo ni final gloss tunayoita ya mikono, michezo ya mikono. Haya watoto wazuri, fanya hivi, fanya hivi tena, fanya hivi kwa nguvu, hivi hivi hivi, tutengeneze. Ehe, anaona mimi hapa natengeneza hivi, na wewe ehe, fanya ehe. Haya, kichwa cha mtu tutengeneze kichwa namna hivi.
Kata kata.
That one. Mikononi. Wana huyu anahangaika lakini anajitahidi. Maana yake huyu akiletwa kwenye mazoezi mara kwa mara atakuwa vizuri, misuli yake itakuwa imefanyeje? Imezoea. Ni sawa na bibi yangu pale, binti yangu hapo, na yeye ana nini? Akili. Nifanyeje na mimi nifikie lile lengo? Kwa hiyo na sisi wazazi nyumbani, turuke, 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 ruka, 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 ruka tena, ruka tena, ruka tena, ruka tena, ruka tena, ruka tena, ruka tena. Ehe. Sasa ruka, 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 ruka tena hivi.
Tena. Good. Ruka baby. Ruka tena. Ruka tena. Ruka tena. Shika. Anaangalia kule. Fanya hivi. Good. Ruka.
Rukeni wote, rukeni wote.
Ehe. Ehe. Oh, good. Ni herufi gani? A. A. Wewe herufi gani? Ehe. Wewe? Eh? Wewe? Eh? A. Hii ni herufi gani? Ni bu. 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 Hapa sifundishi herufi za Kiswahili, nafundisha sounds. Nafundisha hii ni picha ya mtoto. Hii tuseme twiga. Twiga mwenye kashingo karefu, yeye anakula tu maua juu. Huyu ni twiga. Huyu hapa ni nani? Huyu hapa ni nani? Amevaa na nguo. Namuona na huyu hapa mama. Mama. Mama kwa Kiingereza say mother. Mother. Anaenda kuogesha fue nguo hapa mother. Say mother. Mama. Baba.
Sifuri ni nini? Maana yake hamna kitu.
Tuimbe na sisi wazazi wote.
Imbeni.
Sifuri.
Mwingine apige ngoma.
Hii hapa.
Sifuri ni nini?
Maana yake hakuna. Hii ni sifuri, eh?
Sifuri ni nini?
Maana yake piga makofi mtoto. Sifuri ni nini? Maana this is sifuri, eh?
Jamani,
Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu.
tumejifunza kuhusu ukuaji wa watoto kimwili. Tumeona michezo ambayo mtoto akicheza itamsaidia kukua kimwili. Tumejifunza pia ukuaji wa watoto kihisia. Tumeona michezo ambayo mtoto akipewa itamsaidia. Lakini pia watoto wamepata fursa ya kujifunza mambo muhimu. Fursa ya kujifunza mambo muhimu. Sawa wazazi? Wazazi wengi waga tunafikiria kwamba mtoto lazima afike ule umri wa kwenda shule ndio aanze kujifunza. Lakini nani anaweza kumsaidia kujifunza? Ukiwa nyumbani wewe mzazi, baba au mama, ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto. Kwa hiyo ni lazima ujue mtoto wangu ajifunze. Kutoka akiwa mdogo, kuna vitu ambavyo pale nyumbani unavifanya. Wewe unamuelewa mtoto mdogo, hata kama huyu unaweza ukahisi ni mdogo haongei, lakini ukiwa unafagia anaweza kuongea, unamwambia rudia kusema, hata kama hata kuambia anaanza kuongea. Si unakuta saa nyingine mtoto anaanza kuongea, unasema ameongea lini? Kumbe ni vile vitu unavyokuwa unaongea wewe anaviweka wapi? Kichwani. Mtoto hawezi kuongea kama mama haumuongeleshi, haumwambii vitu. Sawa mama na wazazi?
Mimi kwa majina naitwa Zawadi Kajiru, ni afisa mtendaji wa kata ya Isanga. Leo hapa tuna siku ya afya na lishe kwenye kata yetu. Kiukweli siku imefaana sana kwa sababu wadau wawezeshaji ambao ni kamati ya maendeleo ya kata wamefanikisha shughuli, lakini kwa kushirikiana na wahudumu wa afya ngazi ya jamii, shughuli imefaana kwa sababu wananchi nao wamejitokeza, akina mama na walezi wenye watoto chini ya miaka 5, lakini na wajawazito. Mambo mbalimbali yamefanyika, ikiwa ni pamoja na kuwaelekeza yale makundi matano ya vyakula kama yanavyohitajika, lakini pia wamefundishwa kwa vitendo namna ya kupika chakula cha mtoto. Kwa hiyo imekuwa ni siku ya kufaana na watu wamejifunza mengi kama ambavyo tumeona pia. Lakini nawashukuru sana wadau pia ambao tumekuwa karibu nao waliokuja kutusapoti ambao wanaitwa Wecare wanaopatikana maeneo ya Iwambi. Tunawashukuru kwa sababu wameleta vitu mbalimbali, vichangamshi vya watoto, lakini vimevutia watoto na akina mama kufika kwenye mazingira haya na kuona kile kinachofanyika. Tunashukuru sana.
Leo tulikuwa tuna zoezi la upimaji na jinsi ya kuwafundisha kina mama jinsi ya kuandaa chakula kuanzia mtoto wa miezi 6 mpaka miaka 5. Kwa hiyo chakula tulichoandaa, tumeandaa ndizi Uganda zile laini kwa kuchanganya na viazi, tukachanganya na nyama, hiyo nyama imesagwa, alafu pilipili hoho, karoti, mafuta na vitunguu. Mwishoni mtoli ukiwa karibu bado kidogo kuutoa, tukachanganya na mchicha. Ndio mboga ambayo sisi tulipendelea kuchanganya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba kina mama walikuwa na mwamko, ni kina mama wengi sana waliofika na wameelewa somo, wamefurahia kwamba hata wakienda nyumbani na wenyewe wanaweza wakaandaa chakula.
Kwa siku ya leo nimefurahi sana kuletewa somo la CCD katika kata yetu ya Isanga na waelimishaji wa kutoka sehemu mbalimbali. Lakini pia nimefurahi sana kwa siku ya leo kwa jinsi wanawake walivyopata mwitikio mkubwa na kutuletea watoto wengi sana. Kwa kweli tungefurahi sana kama siku nyingine ingejitokeza hivi. Sisi kama wahudumu wa afya ngazi ya jamii na wakina mama wote wa kata ya Isanga tungefurahi sana kuona vitu vya namna hii.
Kwa majina naitwa Salome Abel Mwakapala, natokea Isanga Kati. Leo tumejifunza masuala ya lishe kwa watoto. Tumejifunza masuala ya watoto kuhusu uchangamfu wa viungo, kwenye masuala ya kuchezea vitu katika ukakamavu wa viungo vya mikono, miguu na jinsi ya malezi na ukuzaji wa watoto upande wa lishe, jinsi ya kuwachanganyia watoto vyakula. Maoni yangu kwangu binafsi nimewashukuru sana. Tena maoni yangu naomba waendelee, isiwe tu katika kijiji hichi, katika kata hii ya Isanga Kati. Naomba waendelee katika vijiji vyote. Hii semina iendelee mpaka vijijini, kwa sababu uathirika mkubwa upo sana vijijini.
Kuhusu semina ya watoto hii, makuzi ya watoto, nimejifunza vitu vingi vizuri, vitu mbalimbali. Kama sisi tunasema kuchezea udongo ni uchafu, kumbe vile vile ni semina nzuri kwa mtoto, jinsi ya kunyosha vidole mpaka ushikaji wa kalamu mbeleni.
Tunashukuru kwa kuja kutembelea kwetu huku Isanga. Tunashukuru pia tumejifunza mengi kuhusu watoto. Tumejua jinsi ya kuwahudumia watoto na kuwapa lishe bora. Asanteni sana na tunashukuru kwa kuja.
Tulichojifunza leo kuhusiana na uchangamshi wa watoto, tumejifunza vitu vingi sana. Cha kwanza, jinsi ya kuishi na watoto, jinsi ya kucheza na watoto na mambo mengine mengi mengi.
Majina naitwa Mwanahiba Ramadhani, ni mzazi wa Nasrin na Shairin, ni mapacha wanangu. Kiukweli nimefurahishwa sana na mimi hayo mambo nilikuwa siyafanyi kiukweli, kwa watoto zangu siwafanyi, ila kwa sababu nimejifunza hapa leo, kuanzia leo naenda kufanya kuwachekesha watoto zangu ili viungo vyao viwe sawa. Asante.